Tumeandaa kikao hichi kama ilivyokwisha kuelezwa kwa ajili tu ya kupeana elimu na ufahamu mzuri, ili tukimaliza hapa sisi tukawe wahamasishaji wazuri kwenye ngazi ya maeneo mbalimbali tunayoyasimamia. Tumefarijika kuona tunao viongozi wa dini ambao wana makundi makubwa ya wafuasi katika dini zao. Ni ile imani potofu iliyojengwa dhidi ya wananchi, na hali hii imepelekea hata kwenye baadhi ya mashule wakiona magari yanakuja kwenye maeneo yao bila kujua ni magari ya aina gani, watoto wamekuwa wakitimua mbio. Sasa sisi tuna kazi kubwa, tukishaelimishwa na wataalamu hawa, na sisi sasa kwenda kuwaelimisha wananchi tunaowaongoza. Kama nilivyosema, kasi ya mwitikio ni ndogo na kubwa ni upotoshaji. Tuwe makini katika kuwasikiliza wataalamu.
Sayansi, korona ipo na korona inaua na korona inapoteza maisha ya watu. Na korona kama alivyo, hii ndio sayansi yake. Kwa wale ambao wanapenda kuangalia na kusoma, hii ndio sayansi ya korona. Hizi mishale mishale hii ndio sifa kubwa ya huyu mdudu aliyoko nayo. Ni vidudu vidogo vinaangaliwa na darubini, ukiviangalia utaviona design hii. Na hii mishale ndio inayompa ile sifa ya kuitwa korona. Korona anaitwa coronavirus, ni jina la Kilatini. Hivi vinampa kuvaa kilemba. Kama ukimuona kwa mbali akipigwa picha ni kama amevaa crown, amevaa kilemba, misi, yani ule mshindi. Yani anaitwa nini? Mshindi. Na hili jina alipewa kwa sababu ni hatari. Ni chembe chembe sahani nyeupe, anaanza kuzikomandi zimtengeneze huyu mdudu. Alafu anatoka kwenye mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine na anashambulia. Na huyu alipokuja, sifa yake kubwa ni kushambulia kwenye upande wa mapafu. Wote tunafahamu mapafu au upumuaji ni sehemu muhimu sana katika uwezo wa binadamu kuishi. Hapa ukikosa hewa kidogo tu, hata hapa kidogo mkiambiwa tu mvae hizi barakoa, unatamani kao kiisha utoke nje uivue. Au sio? Unakosa hewa. Sasa yeye anaenda kwenye mapafu anayashambulia. Anaingilia mdomoni au puani, anafika huku chini kwenye mapafu, anashambulia mapafu na mapafu yanaenda kuharibika kiasi hichi. Akishaharibu mapafu yako, unashindwa kupumua, unashindwa kupata hewa, ndio ile tunakimbizana kwenye mitungi ya nini? Ya gesi ya oxygen. Kama suluhu imekuja, kama kinga imekuja, sisi ni nani tukatae?
Naitwa Dr. Elizabeth Oningo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Siku ya leo tarehe 29 tumekuwa na kikao cha afya ya msingi ngazi ya wilaya PHC, ambayo mwenyekiti wake ni mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Tunashukuru wajumbe kwa uitikio. Lengo kuu la kikao ilikuwa ni kuhamasisha na kufundisha kuhusu masuala ya chanjo ya uviko, na kwa sasa hivi tuna mpango ambao ni shirikishi na harakishi wa chanjo ya uviko. Tunatakiwa tuwafikie wananchi waweze kuchanja kwa hiari. Kwa hiyo tunashukuru kwa kikao cha leo ambacho kimehusisha wadau, viongozi mbalimbali na kimeweza kuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kuwekwa maazimio mbalimbali ya kuweza kuifikisha chanjo kwa kila mwananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti.